Tumia kwa lafudhi ya ruya ni ishara kwamba hadithi hiyo ni dhaifu. Na usahihi hadithi hizi zilizokuja kwenye mlango huu ni hadithi sahiha. Wamepinga maibadhi wamezipinga hizi hadithi kwa hoja gani? Hadithi hizo ndani ya Sahih Muslim kuonekana kwa Allah tabaraka wa taala, innakum satarawna rabbakum. Sawa, wanasema Hammad bin Salama akipokea kwa Thabit al-Bunani hadithi hiyo inakuwa ni dhaifu, kwa sababu Hammad bin Salama kana yudallis, na hii hoja ni hoja wahia. Hata Sheikh Yahya al-Hajuri amejibu katika kitabu yake kidogo Mabadi al-Mufida, anasema athbatu an-nasi fi Thabit al-Bunani huwa Hammad bin Salama.
يقولون تغير.
Taghayyara, lakin المتغير يترك حديثه جملة.
يقولون هكذا كما
لا لا يا أخي، أصول الحديث يقال إذا تغير ينبض ما حدث بعد التغير، لكن يروى بما حدث قبل التغير. Tunaona vizuri, yanasimuliwa yale, yanapokewa yale ambayo ameyasimulia kabla ya kubadilika. Na Hammad bin Salama pamoja na kusema kwamba alikuwa amebadilika utu uzimani, lakini Hammad bin Salama kana abidan atqa an-nas, ilikuwa inatafutwa ibada ambayo hajafanya Hammad bin Salama. Na hii ni adala ya elimu ya hadithi, pamoja kwamba mtu alikuwa ni mcha Mungu wa watu kiasi ambacho watu watafuta ibada gani Hammad bin Salama hajafanya, lakini baada ya kubadilika alipokuwa utu uzimani kwenye hadithi, watu wakamtia dosari. Hawakuangalia kathratul ibada, na kipimo cha watu wajinga kwa mtu ni ibada. Wakimwona mwingi wa ibada, basi huyu mtu atakuwa ni nani? Mwema moja kwa moja. Lakini kipimo cha usahihi na udhaifu wa mtu katika riwaya yake sio kathratul ibada. Wazi eh? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo hadithi hizo ni sahihi na wala sio zitumike kwa matamko hayo.
Ah, hivi chaji
Anasema Imam Ahmad, wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad ra'a rabbahu.
nitakuja kama dakika 15.
Haya maneno yameleta utata mkubwa, na utata huu unakuwa mkubwa zaidi mathabatu al-Imam Ahmad bin Hanbal, nafasi ya Imam Ahmad bin Hanbal kwenye aqida sahiha.
Bado kama dakika 15.
Mpaka kuna watu wanasema itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni itikadi ya Ahmad bin Hanbal. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndo ambaye ameitia mashuhuri, yeye ndo ambaye amepambana katika uwanja wa aqida katika maimamu wote wanne.
Naam?
Yeye ndo amepambana sana kwenye uwanja wa aqida, kwa hiyo ikawa ni maarufu kwake.
Kompyuta hiyo kama rekodi.
Kwa sababu ya hali hii, yeye anasema kwamba anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam raa rabbahu, alimuona Mola wake.
Hamna kompyuta.
Watu wakachukulia hapo wakasema mtume amemuona Allah tabaraka.
Ingawa nini yake ushaitoa.
Lakini maneno haya yanapokuja kwa Imam Ahmad yanakuja kwa sura mbili.
Pesa yake ushaitoa.
Kuna wakati yanakuja mutlaq kama hivi, na kuna wakati yanakuja muqayyad.
Sasa
Yanakuja muqayyad, anna nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam raa rabbahu bifuadihi, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake kwa nini?
nitakuwa ningekuwa Mombasa.
Moyo wake, na wala sio kwa masaa.
Kwanza haijuzi mambo masuala ya kompyuta.
Kwa sababu ya riwaya nyingi zilizokuja, Mama Aisha radhiallahu anha alikuwa anasimulia kwamba atakaye kusimulia kwamba mambo matatu basi kad a'zama ala Allahi alfirya, wa minha man haddathaka anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ra'a rabbahu faqad a'zama ala Allahi alfirya.
Haijuzi. Si unaileta mzee. Ndio. Inabadilisha vikali siku inaonekana. Vipi?
Sawa, riwaya itakuja hapa mbele.
Hichi inabadilisha ndio zianze kutangaza mapema hata kufikiria kwa
ولكن من روى هذا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى ربه عبد الله بن عباس.
Naam,
kubonyea.
أيوة.
Abdullah ibn Abbas, riwaya hizi zina udhaifu kama itakavyokuja kubainika hapa chini.
Hata Bimvula amekwambia ulisema hapo jitayarisha washatayarisha makamera yao manini yao washakodi, wanakuja kuambia hawatukuelewa hata kidogo.
La, lam yasiha. Riwaya hizo zina inqita, na ameeleza Sheikh Rabi hapa chini inshallah. Atakaye kusimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona Mola wake, basi amesema uongo mkubwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Haya ni maneno ya Mama Aisha, na riwaya hii ni riwaya marfua ambayo ni thabit ndani ya sahihi, na riwaya nyingine zilizokuja ziko ndani ya sahihi hizo za Abdullah ibn Abbas, na zote zimekuja kutoka Abdullah ibn Abbas na kutoka kwa Imam Ahmad, zote zimekuja mutlaka muqayyad.
Tunaonekana hiyo sasa kama yetu yasimamia sasa.
Kuna sehemu zimekuja kwa wazi kama hivi moja kwa moja kwamba amemuona Mola wake, na kuna sehemu nyingine zimekuja raahu bifuadihi, amemuona kwa moyo.
Basi mimi si ndo mimi
Na kaida inasemaje?
nitakuwa si ndo mimi, si ndo mimi.
Yuhmalu almutlaq ala almuqayyad. Huwa zinachukuliwa riwaya za mutlaq zinadhibitiwa na riwaya za muqayyad.
Sasa wewe umekwambia hivyo, lakini sasa mimi sitakuwa si ndo mimi.
Kwa sababu zimethibiti riwaya za muqayyad kutoka kwa Imam Ahmad na kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, basi hizi muqayyad zitakuwa zina nguvu zaidi kwa kanuni hii, yuhmalu almutlaq ala almuqayyad.
Unasikia? Mimi sitakuwa si ndo mwenyewe.
Riwaya dalili ikija mutlaq na dalili nyingine ikaja muqayyad, basi inayofanya kazi ni dalili muqayyad na wala sio mutlaq.
Basi mimi ndo mwenyewe, basi haya elewana na mimi.
Na ukizingatia zimekuja hadithi nyingine Innahu ma'thurun, kwa sababu imenukuliwa an Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam sahihun, imenukuliwa katika riwaya sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Nyinyi bwana, nyinyi wenyewe piganeni, lakini sura yangu isionekane tu basi. Ah?
Rawahu Qatada an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu al-Hakam ibn Abana an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu Ali ibn Zaid an Yusuf ibn Mahran an Ibn Abbas.
Nakupata wewe kuja kucheki hapo. Ah, mimi nawaambia nyinyi piganeni, lakini mimi sitaki.
Kwa hiyo riwaya zote zinaishia kwa nani? Kwa Abdullah ibn Abbas.
Eh?
Na Sheikh Rabi hafidhahullah ameziweka hizi riwaya katika kuzielezea ndani ya wanazuoni wa hadithi wanazisemaje.
Haya, utaingia wewe, mimi siondoka.
Tutakuja hapa chini tutaziona. Wal hadithu indana, anasema Imam Ahmad bin Hanbal, na hadithi kwetu sisi ala dhahirihi, huwa tunaichukulia kwa udhahiri wake, huwa tuizungushe hadithi, atuwekei tawili.
Ah, mimi kwa sababu mtakaribisha, mimi nawaambia tu, mimi sura yangu tu isionekane. Sijajua hela picha. Mtaenda kufanyilisha hivyo? Ah, nawaambia mimi sura yangu isionekane.
Na maneno haya pia yametia watu wengi sana matata. Sasa unaona Imam Ahmad anatia msisitizo hapa kwa sababu hadithi zimesema hivi, basi naye anachukulia kwa dhahiri yake.
Vipi?
Wazi eh? Atakuja maelezo inshallah.
Sikiliza, kama huku Muhimbili huko.
Jaa ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Katika sherehe zetu kuna Jumamosi ya Waislamu ya kanisani. Niliona sherehe Muhimbili ya CCM.
Wal kalamu fihi bid'a, kuleta maneno katika mlango kama huu ni bid'a.
Watu tunatangaza kama jamani, meza kuu isipigwe picha.
Na hapa pana tawili, kuleta maneno juu ya kuonekana kwa Allah tabaraka wa taala ni bid'a, sio kuleta maneno juu ya Mtume kumuona Mungu.
Mbele kusipigwe picha, na mtu asipige picha isipokuwa kwa ruhusa mtu mwenyewe. Kwa hiyo hapa wapige picha.
Unaona vizuri ya doktor, kuleta maneno juu ya kuonekana kwa Allah tabaraka wa taala kwa waumini siku ya Kiyama ni bid'a, na bid'a hii imebebwa na nani katika zama hizi?
Sio akili zao. Yaani huko cha msingi kwamba kabla hujafanya chochote, mshaenda msikitini, kama mshakaa chini ya mwembe, kama mshakaa chini ya nini, hayo kama chini ya mipapai kama ulivyoniambia huko.
Maibadi. Na mashia pia. Mashia pia wanapinga kuonekana kwa Allah.
Cha mwanzo ni kutangazia kwamba sehemu ya mbele isipigwe picha, piganeni huko huko nyuma kwa nyuma.
Mashaira ndo maarufu katika makundi ambayo wanajidai kwamba ni katika Ahlus Sunna, Ashaira.
Fulani isipige picha basi.
Unajua kama Ashaira wajinasibisha na Ahlus Sunna?
Matangazia tu pale pale, alafu msipige picha.
Naam, bali wao wanajiita ndo Ahlus Sunna hasa.
Kama nakuja kwako mimi sina tatizo.
Walakin nu'minu bihi, isipokuwa si tunaamini kama jaa ala dhahirihi, kama zilivyokuja katika dhahiri yake kwamba Allah tabaraka wa taala ataonekana siku ya Kiyama.
Ila kama shughuli yangu nitakuacha upige picha, alafu ndo mtanifuata nyumbani.
Wala nunadhiru fihi ahada, wala hatubishani na mtu yoyote katika hili. Na mlango wa mabishano kama vile tulivyoeleza, ikiwa kama mtu unamuhisi anataka haki na ana talbisi alizonazo katika mlango huu, inafaa kujadiliana naye ili kumbainishia haki.
Sasa pengine naona pengine umebanwa kwamba lazima hapa upige na watu fulani, hapa upige na sisi.
Lakini ikionekana mtu anajadiliana kwa ajili ya kutaka kushinda, tunamwacha na batili yake.
Kwa mdogo nataka sijui mama sijui nani wote, basi mimi nakuacha.
Wazi? Kwa hiyo hakuna mjadala kwa mtu ambaye anaonekana anataka ushindi, na kuna mjadala kwa mtu ambaye anaonekana anataka kujua.
Nikamwambia huko utanikuta nyumbani shafika. Natangulia na kwanza serious, sasa nini?
Dalili zote zilizokuja kwa Ahlus Sunna wal Jamaa kupinga mijadala zimekuja kwa maana hiyo. Qala, akisema Imam Ahmad, wal imanu birru'ya yawm al-qiyama, kuamini kuonekana kwa Allah siku ya Kiyama, kama ruwiya ani nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama ilivyopokewa kutoka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, min al-ahadithi as-sihahi, katika hadithi sahihi.
Watu wanafuatwa na mtu alafu ana vita hao. Sina kabisa bwana, sasa mimi nitakuacheni mtuone mpigane picha, alafu mtaniletea nyumbani.
Taqaddama al-kalamu ala ru'ya, mlango uliopita tumezungumzia masala kuonekana kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Basi mshafika bwana, mshamaliza picha zenu nipigie simu nitakuja nini?
Wazi eh?
Lakini mshamaliza picha zenu tu basi nitakuja.
Wa anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam qad ra'a rabbahu, kwamba Mtume alimuona Mola wake kwa moyo wake.
Aye, sasa
Fa innahu ma'thurun an rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam sahih, imeathiriwa, imepokewa kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam katika riwaya sahihi.
wewe vipi? Kama wamekulazimisha
Wa rawahu Qatada an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu al-Hakam ibn Abana an Ikrima an Ibn Abbas, wa rawahu Ali ibn Zaid an Yusuf ibn Mihran an Ibn Abbas, wal hadith indana ala dhahirihi.
wewe mwenyewe ndio kubali, utakaa nao. Sasa basi nikimaliza picha zangu nitakwambia. Ila mie tu sura yangu sionekane.
Naam. Umesahaulika adhana? Umesahau kusoma adhana?
Kusema mwambie kabisa mwalimu Khalidi.
Sasa hivi ni saa 2 kasoro dakika 5. Hebu mpigie Abu Lutfi muulize kwamba ameadhini au
Asiki
mpigie Abu Lutfi.
lakini simuonekana nguvu.
Ha? Mpigie Abu Lutfi. Naam. Hadhihi almas'ala hasala fiha khilaf. Anasema Sheikh Rabi hafidhahullah, mas'ala haya ndani yake imepatikana khilafu.
Nguvu.
Hal raa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, je, aliona Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Mola wake lailata usriya bihi rabbahu, siku ambayo alipelekwa kwenye Isra.
Wale nafikiri wanaume wanaoingia kule wao kuozesha na wanawake wale, sio wanaume wanapiga picha.
Je, Mtume alimuona Mola wake au ma raahu, au Mtume hakumuona Mola wake?
Sasa na yeye unamshawishi agome. Umeshamshawishi agome kupiga picha.
Fa baadhi nnasi, kuna baadhi ya watu taallaqa bikalami Ibn Abbas hadha, wameshikamana na maneno haya Abdullah ibn Abbas, wa taallaka bikalami Na maneno ya Imam Ahmad, wafahimu min kalamaihima, wakafahamu katika maneno yao hawa wawili, annahuma yaqulani, kwamba Abdullah ibn Abbas na Imam Ahmad wanasema inna Muhammadan raa rabbahu biainihi, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona mola wake kwa macho yake.
Unasikia? Asije mpiga fomu mpaka Wapiga sasa ndo basi.
Wazi eh? Alimuona mola wake kwa macho yake. Sawa. Qala Sheikhul Islam, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kalamu Ahmad, maneno ya Imam Ahmad, wa kalamu Ibn Abbas, na maneno ya Abdullah ibn Abbas, yaridu mutlaqan. Yaridu inatokana na kitendo gani?
Unajua akikataa yeye tu basi mimi ndo nishafika.
Yaridu inatokana na kitendo gani? Warada.
Kwa sababu unajua kwa sababu gani
Hicho ndio inatokana warada. Warada yaridu.
wafika kwa wawili tu.
Maneno haya huwa yanapatikana, yanapokelewa mutlaqan kwa ujumla, wa yaridu muqayyadan, na yanapokewa kwa muqayyad. Naam.
Huko hakushirishi leo utaniletea nyumbani.
Abu Said. Naam, nini maana mutlaq na muqayyad? Mutlaq na muqayyad. Hebu angalieni mfano, mtajua maana mutlaq na muqayyad.
Wewe
Angalieni mfano, Allah tabaraka wa taala anasema fatahariru raqaba, acheni huru mtumwa.
Basi tutaungana kwa hiyo.
Ya ni mutlaq. Na Allah anasema fatahariru raqabatin mu'mina, acheni huru mtumwa aliyokuwa muumini. Aya hii ni muqayyad.
Nitakuletea kwako.
Umeona maana tofauti ya mutlaq na muqayyad? Mutlaq ni dalili ambayo inakuja ikawa imeachia, haijadhibiti.
Nitakuletea kwako.
Acheni mtumwa huru, yaani kila jina la mtumwa ataingia.
Maana kwambia pale
Sawa? Aya nyingine kaja akasema fatahariru raqabatin mu'mina, acheni mtumwa aliyokuwa muumini. Hii ni muqayyad. Muqayyad ni dalili ambayo inakuja kudhibiti vile vilivyoachiwa. Unaona? Inapopatikana dalili kama hizi, ipi tunaifanyia kazi?
Na yeye Ndio basi tena.
Tunaifanyia kazi muqayyad kwa kanuni inayosema yuhmalu almutlaqu ala almuqayyad.
Atanikubalia
Yuhmalu almutlaqu ala almuqayyad, inabebwa dalili mutlaq na dalili muqayyad. Dalili mutlaq inabebwa na dalili muqayyad. Tuelewana? Naam. Sasa katika mlango huu yamekuja maneno raa rabbahu, alimuona mola wake. Hii inachukuliwa katika ruya adiya, uonaji wa kawaida.
Basi ndio hivyo. Jaribu kumwambia
Sawa, uonaji wa kawaida. Lakini akaja maneno mengine akasema raa rabbahu bifuadihi, alimuona mola wake ikadhibiti, sio kwa ujumla kuona, alimuona mola wake kwa nini?
Ukazungumza naye katika mambo masuala mambo kama kawaida tu haya.
Wazi, eh? Kwa hiyo hapa tutachukua yale maneno muqayyad ndio tutafanya kazi na mutlaq tutayaacha.
Leo na nini na nini na hiki na hiki, hamna.
Yani yutliqu Ibn Abbas raa Muhammadun rabbahu.
Unamchomekea.
Kuna wakati Abdullah ibn Abbas analiachia hili neno moja kwa moja kwamba Mtume Muhammad amemuona mola wake, wa yati anhu muqayyadan, na kuna wakati yanakuja maneno kutoka kwake yakiwa yamedhibiti, raahu bifuadihi, amemuona kwa moyo wake, amemuona kwa kifua chake. Hal yumkinu ru'ya bilfuadi? Inawezekana? Naam, yumkin, yumkin. Kaifa la? Wa Ahmadu yaridu kalamuhu, na Imam Ahmad pia huwa anakuja maneno yake mutlaqan, kwa uwazi, kwa ujumla, yaqulu raa rabbahu, anasema amemuona mola wake. Wa yaridu min kalamihi ma yufidu annahu raa rabbahu bifuadihi, na kuna wakati anakuja maneno yake yana kwa maana yanafidisha kwamba amemuona kwa kifua chake na wala sio amemuona moja kwa moja. Hapokei Sheikh? Inaita hapokei? Inatumika. Inawezekana yuko ndani ya swala. Wasahihu kama yaqulu Ibn Taymiyyah, anasema Sheikh Rabi hafidhahullah, kauli sahihi kwenye mlango huu ni kama vile alivyosema Sheikh Al-Islam Ibn Taymiyyah, lam yathbutu fi kitabillah, kwa sababu haikuthibiti katika kitabu cha Allah Quran, wala fi sunnati rasulillahi as-sahih, wala katika sunna sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna Muhammadan raa rabbahu, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona mola wake. Kalamu Ibn Abbas mawqufu, maneno ya Abdullah ibn Abbas ni maneno ya kwake yeye mwenyewe Ibn Abbas, yanasimama kwake yeye. Wa muqayyadun fi nafsi alwaqt, wakati huo pia ni muqayyad. Kwa maneno ya Ibn Abbas ana maana ngapi? Naam, inawezekana wanasali.
Dawa yao Yenyewe huku biidhnillah.
Endeni. Endeni. Hai, basi tuishie hapa.
Wewe cha msingi wewe.
Tuishie hapa inshallah, Allah akijalia darasa lijalo tutaanzia ziada.
Ikitoka sawa wewe pengine hata nini basi wewe unawaambia tu bana sikilizeni.
Wazi eh? Na tumesema wiki ijayo tutasoma Jumamosi ya Jumapili wiki ijayo.
Mimi kama mimi siku zote nakuwa nipo chini ya uchunga wa mtu, si ndio?
Lakini hiyo ijayo tutaanza na Ijumaa.
Au sio?
Tutaanza na Ijumaa.
Uchunga ukitoka kwa huyu unaingia kwa huyu.
Panapo uhai na uzima inshallah, wiki hiyo ijayo tutaanza inshallah.
Wewe siku hiyo uchunga utakuwa umehama.
Subhanakallahumma bihamdika.
Umeona?
Wiki ijayo hiyo ya tatu.
Uchunga utakuwa umehamia sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nikamwambia mtu fulani anakubali yeye.
Hii ya usoni kwetu tutasoma sababu na ratiba Ijumaa nyingine nje. Sawa?
Sawa, akikataa sasa ndo mtajuana nyewe kwenye kaoneni na nyewe kwanza.
Lakini hiyo nyingine ijayo tutasoma na
Vipi? Sasa mtu tayari mtu ushakabidhiwa pale kila kitu ushamaliza tena kilichobakia nini? Hebu subiri kwanza nisimamishe hii kompyuta yangu kwanza, kisha nishamaliza. Unasikia? Lakini usikate.
wasahihu kama yaqulu Ibn Taymiyyah, na mtazamo sahihi katika kauli ya kusema kwamba al-Imam Ahmad na Abdullah ibn Abbas kabla yake wao walikuwa wanasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona Mola wake. Kauli sahihi katika mlango huu, lam yathbutu fi kitabillahi, haikuthibiti kutoka katika kitabu cha Allah ambayo ni Qur'an, wala fi sunnati rasulillah, wala katika sunna ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anna Muhammadan raa rabbahu, kwamba Mtume Muhammad amemuona Mola wake. Unaweza ukasema mbona Abdullah ibn Abbas anasema? Naam, amesema Abdullah ibn Abbas. Je, akisema Abdullah ibn Abbas ndio Qur'ani au sunna? Anaweza akakutega mtego hapo Shii. Hata nyinyi Ahlus Sunna mnasema hivyo, Abdullah ibn Abbas amesema hivyo. Huyo ni Abdullah ibn Abbas. Ama kauli ya umma wa Kiislamu uliokubaliana unasema kwamba Mtume hakumuona Mola wake wapi? Hapa duniani. Kwa sababu hadithi marfu, innakum la tarawna rabbakum hatta tamutu wa nabiyyu minna, Mtume Muhammad ni miongoni mwetu, hatuwezi kumuona Allah mpaka tufanyeje? Mpaka tufe. Tayeb, akasema kalamu Ibn Abbas, maneno ya Abdullah ibn Abbas mawqufun, ni maneno ambayo yananasibisha na yeye mwenyewe Abdullah ibn Abbas, wa muqayyadun fi nafsi alwaqti, wakati huo huo yana taqyid, sio mutlaka kama hivyo. Taqyid yake ni kwamba maneno haya Abdullah ibn Abbas alikuwa anakusudia amemuona kwa moyo na wala sio kwa macho, sawa. Na pia taqyid yake ya pili, wataqyidu bin nususi allati waradat muqayyida, na kudhibiti maneno haya ya Abdullah ibn Abbas kwa dalili nyingine zilizokuja zenye kudhibiti kuonekana kwa Allah duniani, muqayyidatun asah, hii ni kidhibiti kilichokuwa sahihi kabisa. Angalia, anasema al-Allama Rabi' fa fi sahihi Muslim, imekuja katika sahihi Muslim annahu raa rabbahu bifuadihi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona Mola wake kwa kifua chake, moyo wake, marataini, mara mbili. Tuelewana eh? Angalia katika kitabu Iman ndani ya Sahih Muslim, na hadithi hii inshallah tutakutana nayo hivi punde tutakapomaliza mukaddima wa Imam Muslim. Wazi eh? Naam. Kama qala Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, ma kadhaba alfuadu ma raa, haukusema vibaya, haukuongopa moyo kwa kile ambacho umekiona huo moyo, kama ilivyokuja katika Suratu Najmi aya 11. Pia akasema Allah tabaraka wa taala katika Suratu Najmi aya 13, walaqad raahu nazlatan ukhra, hakika alimuona mara nyingine tena. Aya hizi mbili tafsiri zake zipo hizi mbili. Tafsiri ya kwanza kujalia kwamba aliyoonekana hapo ni Allah, na tafsiri hii ina taqyid, aliyoonekana ni Allah kwa nini? Kwa moyo.
Hii ni tafsiri ya pili ambayo ni marujuh. Ama tafsiri ya kwanza ambayo ni rajih kwamba ma kadhaba alfuadu ma raa, moyo haukudanganya kwa yale ambayo umeyaona, ni yale yote mtume aliyoona katika hadhara ile mbele ya Allah tabaraka wa taala, pamoja na kumuona Jibril katika umbile lake aliyoumbiwa na Allah ambalo ameumbwa na mbawa mia ngapi?
600.
600. Walaqad raahu nazlatan ukhra, pia mtume alimuona Jibrili mara ya pili hapa kwenye nini?
Inda
Kwenye hii safari ya Mi'raj. Mara ya kwanza alimuona wapi?
kule kwenye jabal na
Alipotoka kwenye jabal, alipokwenda kwa mke wake Khadija, alipolala akamuona mabaina samai wal ard lahu 600 junah. Amesimama Jibril kakaa kwenye kiti chake katika kiti kitukufu baina ya mbingu na ardhi akiwa na mbawa mia ngapi? 600. Wazi ya ikhwan. Salawana. Hii ni tafsiri ya pili ambayo ni raji kwenye mlango huu. Aisha suilat, anasema Sheikh Rabi, Aisha aliulizwa, qalat fi hadithi Masruq, imekuja katika hadithi ya Masruq, anasema mama Aisha, thalathu man haddathaka bihinna, mambo matatu atakaye kusimulia juu ya mambo matatu, faqad a'zama ala Allahi alfirya, huyu mtu atakuwa ameleta uongo mkubwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Minha, miongoni mwa mambo matatu, dhakarat, alitaja mama Aisha, qala man qala, alisema qalat, alisema man qala, atakayekwambia inna Muhammadan, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam raa rabbahu, alimuona Mola wake, faqad a'zama ala Allahi alfirya, huyu atakuwa amesema uongo mkubwa, ameleta uzushi mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuona hapa ni kuona kwa nini? Kuona kwa macho, kuona kwa macho. Kwa hiyo Aisha upingaji huu anapinga kuona kwa macho. Ama maneno ya Abdullah ibn Abbas atakuwa sio malengo ya kupingwa kwa Aisha, sababu anakusudia kuona kwa nini? Kwa moyo. Qala faqala Masruq, akasema Masruq, amhilini ya umma almu'minin, hebu tuliza, nipe pumzi kidogo ewe mama wa waumini. Alaysa Allahu yaqul, hivi alikuwa Allah anasema ma kadhaba alfuadu ma raa walaqad raahu nazlatan ukhra. Qalat lahu, akasema mama Aisha baada ya istidlali ya Masruq ya aya hizi, kwa maana ya kwamba hizi aya zinaonyesha wazi kwamba alimuona Allah. Mama Aisha akasema ana awwalu hadhihi al-umma, mimi ni wa kwanza katika umma huu. Saala Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam an hadha, kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya maana hizi aya. Sasa akitokea jitu lina maradhi ya moyo wake, hapana, hata matabi'i tena wakubwa katika matabi'i walikuwa na tafsiri hiyo. Tafsiri hii wamepingwa kwa hoja inayoambatana na suali au jawabu la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mama Aisha anasema taratibu, bwana Masruq, mimi ni mtu wa kwanza kwa umma huu kumuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na aya hizi. Qalat, akasema mama Aisha, dhalika Jibrilu, huyo ni Jibrili, raahu Rasulullah, alionwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, raahu fi hayatihi allati khalaqahu Allahu alaiha marratayn, alimuona Jibril katika umbile lake ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumbia kwalo mara ngapi? Mara mbili. Raahu munhadiran min as-samaa, alimuona kwanza akiwa anaporomoka kutoka mbinguni akiwa amefunikwa na mama Khadija baada ya kutoka kwenye Jabal Hira. Akamuona akiwa anatoka mbinguni anakuja kumwambia ya ayyuhal muzammil qum al-laila illa qalila, au ya ayyuhal muddathir qum fa anzir. Wazi? Naam. Akasema sadan ma baina as-samai wal ard, mbawa zake zikiwa zimeziba baina mbingu na ardhi, yani ma raahu ala hayatihi, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumuona Jibrili katika umbile lake allati khalaqahu Allahu alaiha, ambalo Allah amemuumbia kwalo umbile hilo, illa marrataini, isipokuwa mara mbili. Wazi? Fayarahu qad sadda ma baina as-samai wal ardi, alimuona akiwa ameziba mbawa zake baina mbingu na ardhi. Mbawa zake kubwa sana zilikuwa zinaziba hata baina mbingu na ardhi. Li'idhami khalqihi, kwa sababu ya kuwa kubwa umbile lake.
Falaya taani ru'yatu Muhammad li Jibril. Sawa eh? Pale palipotajwa katika aya pamekusudiwa ni Mtume Muhammad kumuona Jibrili na wala sio kumuona Allah tabaraka wa taala. Riwaya hiyo ipo ndani ya Sahih Muslim. Naam.
Sawa.
Sala wanachelewa sana. Dakika ngapi?
Mbili.
Dakika ngapi?
Na hiyo dakika mbili.
Bado sana.
Muda wa
Bado sana wanachelewa. Yaani wanaadhini muda wa swala hizi siku za darasa. Tahadhari kama inabidi tuwe nayo siku ya darasa. Siku ya darasa wanaadhini muda wa swala. Alafu darasa linafika mpaka saa 2:15. Wazi eh? Tayeb. Akasema wasuila rasulu alayhi salatu wassalam kama fi hadithi Abi Dharr. Aliulizwa Mtume kama ilivyokuja katika hadithi ya Abu Dharr bil idafa ila hadithi ya Aisha. Ongeza kwa hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha, akasema qala, aliulizwa hal raaita rabbak, je, umemwona Mola wako? Akasema nurun anna arahu, yeye ni nuru, vipi nitamuona? Yani anakusudia baidun, Allah ni aliyekuwa mbali na nuru yake ndio inamulika. Wazi eh? Istabada an-nadhara, Mtume amejalia kumuona Allah ni jambo la mbali sana, haliwezekani. Mimi nilikuwa naona nuru tu inanipiga, lakini simuoni ni nani. Tuelewana eh? Naam. Hadithi hiyo pia ipo ndani ya Muslim, Kitabu al-Iman. Wal isnadani alladhani saqahuma ila Ibn Abbas, sanadi mbili ambazo alizitaja Imam Ahmad kutoka kwa Ibn Abbas, kilahuma fihi dha'f, sanadi mbili za mwanzo. Sawa? Sanadi ya kwanza aliyosema rawahu Qatada an Ikrima an Ibn Abbas, ameipokea Qatada ibn Da'ama. Ma halu?
مدلس يعني.
Mudallis. Waqad jaa bi'anana.
أنا
Ma hukmu hadithi?
ضعيف.
Tayeb. Tumeelewana? Qatada ibn Da'ama ni mudallis, na riwaya hii amekuja kwa lafzi anana. An na mudallis akifanya anana hadithi yake inakuwa ni dhaifu. Hii ni kanuni mutarida kwa watu wa hadithi. Warawahu al-Hakam ibn Abana an Ikrima an Ibn Abbas. Al-Hakam ibn Abana hadha saduqun lahu awham. Huyu bwana Hakam ibn Abana ana daraja kuwa ni saduq, lakini alikuwa na awham nyingi. Anasema al-Hafidh katika Taqrib, saduqun abidun lahu awham, alikuwa ni saduq sawa, lakini pia alikuwa na awham nyingi.
ولكن إذا كان رجل هكذا إذا أفرد يكون حديثه ضعيف.
Idha walam yutaba walam yutaba fa huna mutaba bi riwaya sahiha wala tubia bi riwaya sahiha wala dhaifa.
إذا أفرد إذا انفرد، نعم، أيوة أيوة أيوة، ضعيفة صحيحة ضعيفة يا نعم نعم
Dhaifa ya akhi, dhaifa, tubia bi riwaya dhaifa, fajtamaa dhaifani وخاصة في مسائل العقيدة. وثالثا أنها تصادم الأدلة الصريحة الصحيحة. Tumeelewana? Hizi ni riwaya zote mbili ni dhaifu, halafu zinashindana na riwaya zilizokuwa wazi ambazo zipo sahihi kabisa ndani ya sahihi. Moja kwa moja inaashiria kwamba riwaya katika sura kama hii hadithi inahukumiwa nini?
ضعيف هذا.
Dhaifu. Walaisa bishar
هذا حديث ولكن شرط من كسب ضعيف يا شيخ.
taban dhaif. Hawa ni watu dhaifu, wamegongana na hadithi ya watu waliokuwa sahihi, basi tunaitupa kwenye ushadhi, kwenye umunkari, hata kwenye umunkari pia tunaweza tukaingiza.
شرط من عدد من عدد وصفة،
Tunaelewana vizuri? Warawahu al-Hakam ibn Abana, tumemweleza wa fil isnad al-awwal wa fil isnad ath-thani fihi Ali ibn Zaid ibn Jad'an dha'if, ibn Jud'an pia ni dha'if, wa fihi Yusuf ibn Mihran majhul. Tunaelewana? Naam, huyu ambaye anaitwa Ali ibn Zaid ibn Jud'an anasema al-Hafidh katika Taqrib dha'if, na anasema Sheikh al-Albani katika Silsila Sahiha chini ya hadithi namba 168 anasema as-sawabu fihi anna al-ulama ikhtalafu, usahihi juu ya mtu huyu kwamba wanazuoni wamehtilafiana, warajih annahu dha'if wa bihi jazama al-Hafidh. Kauli raji juu ya huyu mtu Jud'an ni dhaif, na kwa kauli hiyo ameitia msisitizo al-Hafidh katika Taqrib. Sawa,
ولكنه
walakinahu dha'fu bisababi su'i al-hifdhi. Sawa, ni dhaifu kwa sababu hifadhi yake ilikuwa ni mbovu. La atuhma fi nafsihi, sio kwamba alikuwa ni mtamu katika nafsi yake. Famithluhu yuhassanu hadithuhu au yusahahu idha tubi'a, Mfano wa mtu kama huyu hadithi yake itakapokuwa ina mutabaa inakuwa ni hasan au dhaif. Lakini hoja yetu ni ile ile, hoja yetu ni ile ile, yusaddamu man huwa aula minhu, anashindana kwa riwaya hii na riwaya za wale ambao walikuwa ni bora kuliko yeye, na sura kama hii inaitwa hadithi hiyo ni shadh.
ولكن هو شاذ. Huyu vile vile mara kwanza nimeona katika yule ambaye amepokea ile hadithi ya kugawa Ramadhani kwamba awwalu rahma
Wazi eh? Na hadithi imedhoofishwa kwa sababu yake yeye. Si unaona sasa
هذا رجل ضعيف kabisa.
dhaif. Na akasema lam yarwi anhu, hadithi hii haikupokewa kutoka kwake huyu Yusuf bin Mihran illa Ali bin Zaid bin Jud'an, isipokuwa Ali bin Zaid bin Jud'an. Haraftum, akasema Sheikh Rabi' akasema haraftum, mmejua, fahuma mawqufani, hizi riwaya zote mbili zimesimama kwa nani? Kwa
كان هذا في الدرس.
ilikuwa ni semina. Anasema Al-Hafidh katika Taqrib, lam yarwi anhu illa ibn Jud'an wa huwa linu al-hadith, hadithi yake kuipokea isipokuwa kutoka kwake huyu nani ibn Yusuf, isipokuwa Ali ibn Jud'an, na huyu Ali ibn Jud'an ni linu al-hadith. Sawa eh? Kiingia kwenye hadithi, hadithi yake inakuwa ina dosari.
وهذا الكلام لي وعلامة جرح
Alama jarh taban, yani katika alfadhi za kumjeruhi mtu ni kusema linu alhadith, tuelewana, miongoni mwa alfadhi za udhaifu wa hadithi au udhaifu wa rawi wa hadithi. Qaulu maqufu an Ibn Abbas, kwa kusema kwamba hadithi ni mauquf kutoka Ibn Abbas, aradhahu almarfu, tena imeshindana na hadithi marfu an nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa idha taarada almawquf walmarfu nuqaddimu ayyuhuma, zikishindana hadithi marfu na mawquf tunatanguliza ipi?
مرفوع.
Alhujja fi almarfu. Tuelewana? Naam. Akasema hadha ala fardhi annahu yufidu ru'ya bil ain. Maneno hayo yote utasema kwamba kwa kukadiria kwamba maneno ya Abdullah ibn Abbas alikuwa anafidisha kuonekana kwa macho. Yaqulu hadha tanazzulan, mtu utasema maneno haya kwa kuleta tanazul katika mjadala, sawa? Wa illa, na kama sio utaki hivyo, fasahihu anna itlaqa hadha in thabata yuqayyad bil hadithi thabit.
أي ما معنى باللغة السواحلية هذا النزل؟
Tanazulan, kujishusha, kujishusha. Yaani ina maana maneno haya juu utayasema kwa ajili tu ya kujishusha msimamo wako mbele za watu, sawa? Utasema kwamba hapana bwana, hii hadithi ni maukufu na hii ni marufuu, kwa hiyo tutangulize marufuu tuache nini maukufu. Utasema kwa kujishusha, lakini uking'ang'ania msimamo wako utasema hivi, fasahihu anna itlaqa hadha in thabata, kwamba kuleta itlaki kwamba alimuona Allah ikiwa kama imethibiti, yuqayyad bil hadithi thabit, itadhibitiwa itlaqi hiyo kwa hadithi iliyokuwa thabit. Raa rabbahu bifuadihi, alimuona mola wake kwa nini? Kwa moyo wake. Faqayyada Ibn Abbas nafsuhu, yeye mwenyewe Abdullah ibn Abbas amedhibiti maana arruyata ya kuonekana kwa Allah, allati atlaqaha, ambayo aliachia maana hiyo liruyati nabii bifuadihi, kwamba mtume alimuona Allah moyoni na wala sio kwa macho. Wayaqulu Ibn Taymiyyah rahimahullah, na Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema ya Imam Ahmad yutliqu ru'ya wa yuqayyid. Imam Ahmad huwa anaachia uonekanaji huo na kuna wakati ana uqayyid. Wa yuhmalu al-mutlaqu ala al-muqayyad. Tuelewana? Dalili mutlaq inadhibitiwa na dalili muqayyad. Dakika ngapi?
هنا
Yakfina hadha saba.
saba.
Naktafi bihadha insha Allah.
Sasa tunaomba bahthi ilmi kuhusu haya maneno ya Imamu Auza'i, Imamu Ahmad bin Hajar kwamba hao wamemuona Mola wao.
Naam. Ya. Yani munakasha huu
Yaani maneno tuangalie kielimu zaidi.
mimi nilikusudia nifanye hivi, lakini nimejua hivi kitu kimoja kwamba mlolongo huu unaendelea. Siku ya kwanza tunasoma wiki iliyopita, nikusudia niwekeni basi ilmu, lakini kwa sababu masomo haya ya akida yanaendelea, basi hizi hatutazitoa ila kwenye kitabu Aqidatu Safariniya au Aqidatul Wasitiyya au aqida ambazo hizo pia tutazisoma.
Ina maana kutufanyia sasa hivi, maana tukienda mbele tunakuwa tumepata kitu fulani.
Vipi? Idhan ma fi khilafu baina sahaba. Hivyo basi Sheikh Rabi hafidhahullah anakata kabisa kwamba hakuna khilafu baina masahaba. Fa ahlul ahwai, watu wanaofuata matamanio ya nafsi zao, alladhina yurawijuna alkhilafat, ambao wao huwa wanazitia nguvu khilafat ili kauli zao zipate nguvu. Sikilizeni jamani, sikilizeni. Abu Ali wala darasani bwana. Sikilizeni, ukimsikia mtu anatoa hoja kwa khilafu unamjibu vipi? Ushauriana ustadhi gani? Unamjibu vipi? Haya, kazi nakupeni, nakupeni hiyo kazi. Jumamosi tukikutana, tutakutana Ijumaa tukikutana, kila mtu aje na ubeti huo, kila mmoja aje na kaida hiyo. Niliwapeni kaida hiyo kutoka Ibn Uthaymeen. Nakumbuka kila mmoja aje na kaida hiyo kichwani.
أن التعليل بالخلاف عليل.
Walikumbuka huko? Inna at-ta'lila bil khilafi qalil.
بالخلاف عليل.
Inna at-ta'lila bil khilafi qalil.
عليل.
Kanuni muhimu sana, muhimu sana, kwa sababu watu wengi wa sasa hivi hoja yao kubwa masala khilafia. Sawa? Sisi hatuangalii khilafu, tunaangalia dalili za walio khilafiana. Wa ya ikhwan, inna at-ta'lila bil khilafi alilun. Hakika mtu kutaja illa kwa sababu ya khilafu ya wanawazuoni, yani kwa maana kwamba unampa maneno anatia dosari maneno yale kwa sababu kuna khilafu kwenye masala. Hili jambo lenyewe ni gonjwa, halifai kulitumia. Umeelewa vizuri Sheikh?
Urudie tafsiri.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Nisikilize. Si tunazungumza bwana masala bwana, unapotia udhu pandisha maji puani alafu yatoe hayo maji.
Naam.
Sawa? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyantafi. Wewe ukaja ukasema masala la khilafia. Masala na khilaf. Sawa? Inna ta'lila, hakika kuleta hoja, kutia dosari bil khilafi, kutia dosari hoja msingi kwa sababu ya khilafu ulionayo, hoja hii ni gonjwa. Umeelewa? Inna ta'lila bil khilafi, hakika mtu kutia dosari kwa sababu kuna khilafi, halilun, hiyo pia ni kauli yake ni dhaifu. Umepata vizuri hapo sasa? Umeelewa vizuri? Kwa hiyo naam, inapokuja masala usiniambie masala khilafia, niambie hivi, upande wangu mimi nina hoja. Kama ulivyokuwa umesema kwamba kutia maji puani ni wajibu, mimi sioni wajibu kwa sababu Mtume alitia udhu hakutia maji puani. Hii ndio itakuwa tahalili nzuri. Kwa hiyo kitakachoangaliwa kwenye khilafu yako sio hiyo kauli ikhtalafa alulama, la, tutaangalia ikhtilafu hiyo inajengwa na dalili. Si tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hoja yetu hapa ni hiyo dalili ya khilafu, sio hii khilafu yenyewe.
Tayyib.
Umeelewa vizuri? Tayeb. Sasa hapa Sheikh Rabi hafidhahullah anasema yurawijuna alkhilafati, wao wanatia nguvu mambo ya khilafu fil usuli wal aqaid, katika masala ya aqida. Sawa? Yaqulun, wao huwa wanasema wasahabatu ikhtalafu fil aqaid, hata masahaba wenyewe wamehtilafiana kwenye aqida. Hadha kadhibun makhtalafu, huu ni uongo, masahaba kuhilafiana kwenye aqida. Na mara nyingi wanapotoa mfano wa khilafu ya masahaba kwenye aqida wanataja tukio hili, wanataja tukio hili. Sawa? Anasema Sheikh Rabi', Aisha kana tunfi ru'ya bil basar, Aisha alikuwa anapinga kuonekana kwa Allah kwa macho. Wa Ibn Abbas ma athbata ru'ya bil basar, Abdullah ibn Abbas hakuthibitisha kuonekana kwa Allah kwa macho. Athbata ru'ya bil fuad, Abdullah ibn Abbas alikuwa anathibitisha kuonekana kwa Allah kupitia moyo. Aina alkhilaf, hiyo khilafu ya masahaba kwenye akida iko wapi?
Mafi.
Mafi. Tuelewana? Araftum? Mmefahamu? Naam, tumefahamu.
Mimi hapa jamani, napenda nizindue kitu kimoja. Naomba Mwenyezi Mungu anisalimishe mimi pamoja na nyinyi. Hii dawa hii inakujengea lengo lako na watu watajua lengo lako kwenye dawa ni nini. Sawa? Na hii itadhihiri katika ibara zako. Ibara zako unazozungumza zitakupelekea watu wa kuhukumu kwenye dawa yako.
Mathalan
Salim Abdurrahim Barahiani. Salim Abdurrahim Barahiani, na nataja kwa jina ili ieleweke ninachokusudia, na wengine wataingia dhimna. Salim Abdurrahim Barahiani, hakuna watu ambao walikuwa wakali kwa hukumu juu ya watu ambao wanakhalifu ule msimamo wake anaoona sahihi, hata kama masala haya yatakuwa ni fiqhiyya. Ala sabili mithal, Barahiani alikuwa anawatia kwenye ukhurafi watu ambao wanafunga siku ya Jumamosi. Tuelewana? Na alikuwa anawatia kwenye ukhurafi watu ambao hawaoni kutikisa kidole. Sitoelewana vizuri? Na haya ni manqulu minhu. Lakini Barahiani sasa hivi mmesikia CD zake za kuhusiana na sababu za kuhitilafiana wanazuoni. Wallahi mpaka anaudhi. Mpaka anaudhi. Anazungumza ibara ambazo za kufukia majivu. Kwamba ndiyo, pamoja na hayo kuna kauli rajih, kuna kauli rajih. Naam, kama kuna kauli rajih, anazungumzia masala gani? Anasema msimtie kwenye uhizbi ubid'a mtu ambaye ana rai ya kuona mataasisi yanafaa, kwa sababu hii ni ikhtilafu musawwaghu min ash-sharia. Sawa? Naam. Nusallimu dhalika jadala. Nusallimu dhalika jadala. Kauli rajih kwenye masala haya nini?
kuna kwanza
Kutokuwa na taasisi. Sawa? Sisi tunanukuu kwako wewe wakati wewe upo na msimamo unaoona wewe ni sawa, ulikuwa unawabidiisha watu kwenye vitu kama hivi, unakhurafisha watu kwenye vitu kama hivi. Leo hii unaongea kwamba hii ni ikhtilafu musawwaghu min sheria, ikhtilafu ambayo inakubalika kwenye sheria. Akaingiza mambo mengi, mambo mengine ambayo nini. Ila kwanza, jambo la pili, kunasibisha elimu bila kutaja nukuu. Kauli hii pia anayo Abdul Aziz Ali Sheikh. Umemnukuu sehemu gani? Umemnukuu sehemu gani Abdul Aziz Ali Sheikh anasema hivi?
mufti
Sawa? Haya masala haya jamani, watu wamche Mungu. Sasa hii inajenga picha ya lile aliyokuwa nalo moyoni mwake. Kwa vipi? Kwa maana kwamba wakati ule, kwa sababu kalima ilikuwa kwake na nufudhi ilikuwa kwake, ikawa na tasarrufa anavyotaka. Leo hii mambo yamekuwa dhidi yake, anatafuta hoja za kufanyaje? Za kuhalalisha, za kufunika majivu. Funika kombe mshenzi apite. Hii sio dini, wala sio imani, wala sio nini. Tuelewana eh? Naam. Sisi tunakubaliana kuna ikhtilafu ambazo zinakubalika ambazo hazifai kumbidiisha mtu. Tunakubaliana juu ya hilo bila shaka, ni jambo la kielimu. Lakini je, katika hali hii haifai kumwambia mtu jambo ambalo unaliona wewe ni rajih? Mbona mwanzo ulikuwa unaambia watu ni rajih bwana, kutokuwa na kadha wa kadha wa kadha. Leo hii inaonekana kauli hii rajih haina maana, kwa sababu wewe unaonekana ndio upo kwenye dosari. Hii ni dini jamani? Eh? Huu ni ushabiki. Huko ni kutetea maslahi binafsi. Tuelewana? Naam. Na hii ni ishara kama ile tulizozungumza mwanzo kwenye riwaya kwenye Sahih Muslim. Nakumbuka tulikuwa tunazungumza kwamba mtu anapokusudia lake atatengeneza hata mazingira ili lake likubaliki. Itakapoonekana mambo ya maji ya shingo, atatafuta mazingira kuonyesha nafasi za uhalali wa jambo husika. Hii jamani sio imani. Hii sio imani. Hii ni difaa ani nafsi, ni mtu kujitetea kwenye nafsi yake. Wazi eh? Na mtu ukimwona yupo na hali kama hiyo, huyu ana dosari. Huyu ana dosari kwenye elimu yake. Sawa eh? Na ahlul ilmi kipengele kama hiki wanasema ad-da'watu ila nafsi. Hawa watu wanalingania kwenye nafsi zao. Wanalingania kwenye nini? Kama alivyosema Ibn Uthaymeen alipokuwa anasherehesha hadithi za watu masala ya da'wa, kwamba vipi dai anakuwa. Sawa? Katika kitabu Adabu Talib al-Ilmi anaelezea kwamba kuna watu wanafanya dawa, wanalingania nafsi, wanalingania kwenye nafsi yao. Picha yake ni kama hivi
hii kitabu
katika hii nini, Hilyatu Talib al-Ilm, sasa Hilyatu Talib al-Ilm.
Mpaka Zaibuzi ayo
Sawa? Yes, amesherehesha ile. Dai hatakiwi alinganie kwenye nafsi yake. Dai inabidi alinganie kwa Mola wake.
Itabainika vipi alingania kwenye nafsi yake au kwa Mola wake? Anapoudhiwa yeye binafsi anafanya intiqam kwenye dini. Tumeelewana? Miongoni mwa sura za mtu kulingania kwenye nafsi yake, anapoudhiwa yeye anachafua dini bila kujali mipaka ya dini. Tuelewana? Atazunguka, atachafua na wazuoni wote. Kisa nini? Kwa sababu anamchukia mtu fulani. Sawa? Hii ni dawa ila nafsi, bila kuwa na mizani ya kisheria ya kujua hili linafaa, hili halifai. Azungumze lisiyofaa, alitie dosari lile lisiyofaa. Lakini jumla jamala, msomi au hivyo, msomi au hivyo. Wapi ya ikhwan? Tayeb. Akasema Sheikh Rabi hafidhahullah, wa yakhtumu al-kalamu ala hadhihi, na yanakoma maneno. Tunamalizia maneno haya katika ibara hii ya kuonekana Allah tabaraka wa taala. Yaqulu, anasema al-Imam Ahmad, wal hadithu indana ala dhahirihi, hadithi kwetu sisi ichukuliwe kwa udhahiri wake. Anasema Sheikh Rabi, kad yufhamu minhu, yawezekana ikafahamika kutoka kwake yeye kwenye ibara hii, annahu yara, kwamba yeye anaona, anna rasula sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam raa rabbahu biainihi, alimuona Allah kwa macho yake, binaan ala hadithi Ibn Abbas, kwa kujengea kwenye hadithi ya Ibn Abbas. Sawa eh? Kwa sababu hadithi zinachukuliwa kwa udhahiri wake, na hadithi hii imekuja kwa udhahiri wake, basi hiyo ndio itakuwa makusudio. Sawa eh? Tupo pamoja hapo? Waqad araftum, hali ya kuwa mmekwisha kujua, anna haditha Ibn Abbas, kwamba hadithi Abdullah ibn Abbas, anna haditha Ibn Abbas, kwamba hadithi Abdullah ibn Abbas, madha fihi, mmeshakwisha kujua ina nini ndani yake, min alkalam, katika maneno ambayo tumezungumza. Na hayo maneno hayo ni kwamba hadithi hii ni mutlaq na muqayyad. Wa annahu ma yartaqi ila darajati as-sihha, pia hadithi hiyo haipandi kwenye daraja ya usahihi. Wa qad la yartaqi ila darajati alhusni, pia hadithi hiyo inawezekana ifike hata katika daraja ya kuwa ni hasan. Thumma innahu muqayyadun bil hadithi sahih, kisha hadithi hiyo imedhibitiwa na hadithi sahihi. Fayuhmalu kalamuhu almutlaqu ala at-taqyid, maneno yao hawa wawili yaliyokuja kwa mutlaq kwamba amemuona Mola wake yatachukuliwa katika ule udhibiti uliokuja kwa kusema rawahu bil fuadi. Sawa eh? Barakallahu fikum. Anasema Sheikh Rabi hafidhahullah, Allah kubarikini. Watakunu natija, natija ya mwisho ambayo tunamalizia, annahu la khilafa fi alqadhiya, kwamba hakuna khilaf katika kadhia hiyo, baina sahaba, kati ya nani? Ya masahaba. Sawa. Amma almutaakhiruna, ama wale waliokuja mwishoni, fa ba'dhuhum taathara bikalami Ahmad, baadhi yao wameathirika na maneno ya Imam Ahmad, wa dhanna annahu yaqul, wakadhani kwamba Imam Ahmad anasema ya anna Muhammadan raa rabbahu biainihi, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuona Mola wake kwa macho yake. Wafahamuhu hadha, ikiwa mtu amefahamu hivyo, fahamu yake hiyo khata'un, ni makosa. Idh anna Ahmad kana yuqayyid, baada ya kuwa Imam Ahmad alikuwa anadhibiti nini maneno haya. Mimi bahthi hii nilipoipitia kwa kina, kwanza nilipoanza kusoma masala haya nikawa nina hamu nifanye ikhtisar, lakini nilipopitia maneno ya Sheikh Rabi mpaka hapa mwisho nasema sioni kama kuna ziada, kwa sababu kuna ombi limekuja, inshallah tafanya ikhtisar mukhtasari mfupi sana, sawa, kuongeza baadhi ya kauli za ahlul ilmi kwenye mlango huu, hasa ulama ahlus sunna wanasemaje katika mlango huu kadima ni haditha. Wazi eh?
Ilikuwa hicho tu sasa.
Naam.
Kwa kuna ziada kwamba hii kauli ya Imam Ahmad na Imam Auza'i kumuona Mola wao macho ndio tunazungumzia zaidi.
Inshallah atakuja kwa ufupi. Atakuja inshallah kwa ufupi, mukhtasari mdogo tu. Na tutakuwa tumemaliza mlango wa ru'ya. Sawa? Jumamosi, Ijumaa. Tumeelewana eh? Ijumaa tuna ratiba gani? Ijumaa tunaanza na tafsiri. Kwa hiyo inshallah Ijumaa tutasoma pia na usul sunna, lakini kuendelea.